Mwaikenda, uko vizuri?
Tuko poa.
Uko vyema kabisa?
Tuko vyema
Hali ya hewa inaruhusu kuwa vyema.
kabisa.
Tuzungumze football kaka. Kwanza nianzie kule Zanzibar ambako mmetoka kupoteza mchezo dhidi ya Wydad. Ule mchezo kuna namna umewakata morali kuelekea kwenye michezo ambayo imesalia.
Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza hii timu ya kwanza ya hizi mechi mbili za kimataifa, lakini ule mchezo wa Wydad umeweza kutusogeza sehemu kubwa ya kuiendea michezo inayofuata hiyo minne, kwani ukiangalia mchezo wa kwanza tuliocheza Kinshasa na Maniema tuliweza kuwa, yani tulikuwa chini sana. Tulikuwa chini sana, tuliweza kukaa sisi kama wachezaji pamoja na benchi letu la ufundi ili mradi tusort baadhi ya mambo, ili mradi kuenda kuonyesha mchezo mzuri katika mchezo unaokuja, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kupush kadri ya uwezo wetu, lakini tukapoteza pia, lakini kuna improvement kubwa mchezo wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo ni uliweza kutusogeza sehemu ambayo kuona hii michezo minne tunaiendea vipi ili mradi kuweza kupata points zitakazoweza kutusababisha tufuzu.
Sawa, Lusajo, mbali tu na ubora wa timu ambazo mnakutana nazo ama aina ya matokeo ambayo mmeyakuta kwenye mechi mbili, ukitazama kimahesabu sasa, unaona bado mna matumaini kwenye hii michezo iliyosalia?
Tukirudi kwenye mahesabu, hata tukifungwa michezo mitatu unaweza kusema ki mahesabu tunaweza tukafuzu, lakini mahesabu hayamati sana, inabidi ushinde mechi zako ulizokuwa nazo mkononi alafu uweze kuona kwenye msimamo umeweza kusimama wapi. Lakini mpaka sasa bado tuna nguvu ya kuendelea kuipambania timu yetu ili mradi tuweze kufuzu, na tutahakikisha kadri ya uwezo wetu hizi mechi nne zilizobaki tunaweza kukusanya alama nzuri ili mradi kuisababisha timu yetu iweze kuvuka katika hapa stage iliyokuwepo.
Wengi wanasema experience ndio imeamua matokeo hayo ambayo nyinyi mnakutana nayo.
Nini unaweza kusema pia, kwa maana ni ndio mara yetu ya kwanza kama timu katika hizi hatua tulizokuwepo, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda kupitia hizi hapa mechi mbili tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hizi mechi mbili zimetoa darasa kubwa kwetu. Kwa hiyo sidhani kama tutaenda hivi tena katika hizo mechi nne zilizobaki. Tutaonyesha mabadiliko makubwa ili tuweze kukusanya point tatu katika kila mchezo.
Turejee kwenye ligi kuu ambapo mna mchezo mbele yenu dhidi ya Singida Black Stars. Kwanza niambie morali huku kambini ipoje?
Kila mchezaji ni hana hamu ya kucheza huo mchezo, kwa maana ni unaweza kusema CAF material, kwa maana Singida wapo katika mashindano makubwa na sisi pia tupo katika mashindano hayo waliokuwepo, ni tofauti wa kundi tu. Kwa maana ni unaweza kuona tunaweza kurudi kule kule kwenye test ambayo tumetoka kuzipata, lakini tunawaheshimu Singida, wana benchi nzuri, wana wachezaji wazuri wengi, wana wachezaji wenye experience kubwa katika ligi yetu, lakini sisi kama Azam FC tutaweza kupush kadri ya uwezo wetu katika uwanja wetu wa nyumbani kuweza kupata pointi tatu.
Sasa hapo hapo bila shaka mnajiandaa leo, mnajiandaa kesho, mnacheza na Singida, mnajiandaa tena kesho, kesho yake Simba, mechi ngumu kubwa na ngumu.
Simba.
Kwa huu muda ambao mmeupata mchache na mmetoka kwenye mechi kubwa kama hii, kwenu kama wachezaji ina athari yoyote na mnajiandaaje ama mnajiwekaje kwenda kucheza mechi ngumu kama hizo muda mfupi?
Kwanza haina athari yoyote, kwa maana ni ndio ratiba ya ligi ilivyo, na hizi mechi zote ndio tunarudi kule kule kwenye CAF material zile zile, kwa maana tumetoka kwenye mechi mbili za kimataifa na tunakutana wapinzani wawili wengine wa kimataifa pia.
Kimataifa.
Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kupitia benchi yetu la ufundi kutengeneza mkakati mzuri ili mradi kuweza kucheza hizo mechi, lakini tunacheza kwanza mechi ya Singida ndio ilikuwepo mbele yetu. Tukishamaliza hiyo tunaweza tukamjadili mwingine, lakini kwa sasa hivi tunamwaza Singida kadri tuwezavyo ili mradi kuweza kupata pointi tatu katika huo mchezo. Kwa hiyo hizo session mbili za leo na kesho zote zitakuwa za kumwaza Singida, ila Simba atawazwa baada ya Singida.
Kama ambavyo umezungumza hapo, kwa sasa focus yenu kubwa imeelekeza kwa Singida. Mchezo wa mwisho mlipoteza dhidi ya Singida Black Stars. Pengine kuna pressure yoyote mnapokwenda kukutana na Singida hii ya sasa?
Sidhani kama kutakuwa kuna pressure yote, kwa maana kila mtu alifahamu kama tutacheza na Singida, kwa maana ni mtu ambaye yupo katika ligi yetu. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuona alitufunga vipi na sasa hivi turudie vipi, na hususan alitufunga tukiwa msimu uliopita. Kwa sasa hivi kuna vitu vingi vipya, kuna benchi jipya, kuna wachezaji wapya pia. Kwa hiyo ni kuona mbinu gani walimu wataingia nazo kutupa na tuzipresent katika uwanja wa mechi. Kwa hiyo ni sisi kadri tuwezavyo wachezaji tuweze kupush, Tuweze kutetea uwanja wetu wa nyumbani, tuweze tusidondoshe point katika uwanja wetu wa nyumbani.
Nimeona juzi aliuliza msemaji kuhusiana na uwanja. Nyie ndio mnaocheza mnajua zaidi kuhusu tofauti wa uwanja ule wa New Amaan Complex na uwanja huu ambao vyote mnavitumia kama viwanja vyenu vya nyumbani. Unaona kuna utofauti wa aina gani?
Mimi yani mimi utofauti siuoni, kwa maana labda utofauti labda wa kule labda nyasi za kule na hapa labda tofauti, lakini kuhusu sijui ukubwa sijui, mimi ninaona vyote viko sawa.
Sawa.
Shukrani.
Shukrani.